Watu wanazungumza madini kwa sababu matokeo wanayaona. Tumepata Profesa Manya, twende tukafanyie kazi. Na la kwanza Mheshimiwa Rais amezungumza, na alilizungumza hata tulivyoenda Kyela. Uchimbaji wa makaa ya mawe kwenye mradi wa STAMICO lazima uanze. Kuna dispute hapa ya TRA wanabishana na STAMICO, lazima ifike mwisho. Lazima ule mgodi uanze, makaa ya mawe yapatikane kwa wingi. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hayo yote Profesa Manya na wenzangu na nyie wote tutakwenda kuyafanyia kazi.
Ushirikiano ule ule na upendo ule ule na kule kutamani mambo yaonekane na kufanikiwa iendelee kuwa ndiyo njozi yetu, nikiamini kwamba kila mmoja anaendelea kusimama katika misingi ile ile ya uadilifu, katika misingi ile ile ya kuona kwamba tumepewa jukumu kama wizara na kama taasisi zake kuleta tofauti katika miaka hii mitano. Rais yupo kwenye kipindi chake cha pili, naamini kwamba angetamani kuona kwamba sekta ya madini kama ambavyo amesema siku zote inaendelea kutoka hatua moja kwenda nyingine, na kwa jinsi hiyo niendelee tu kuwaomba kwamba tuendelee kushirikiana ili kwamba tuweze kutimiza malengo na maono ya aliyetupatia kazi, na kila mtu aone kwamba kuwepo Wizara ya Madini katika kipindi hiki anachangia kujenga ile historia njema na mafanikio bora katika uchumi wa taifa letu.